Hakika kama tuna kozi nzuri za walimu wa madrasa ambayo tunasema ni kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa sana, lakini kwa kweli kwa kukitoa kwenye program kama hii si kitu kinachohitaji juhudi kubwa sana. Wako watu wa kuweza kutengeneza program, walimu wapo, kozi ambayo tunaweza kusema itachukua miezi 6 au miezi 9 maximum, tunaweza kufanya kitu cha namna hiyo na kikawa na tija kubwa sana, tukawa tuna uhakika wanaofundisha watoto wetu wamesoma kwa namna gani. Sasa haya mambo ni mambo mazuri sana ambayo tunaweza kuanza hapa kwetu, lakini pia yakaenea Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi mpaka Kongo huko. Sehemu zote wanazungumza Kiswahili. Kwa si lazima kwamba tujitazame sisi wenyewe, tutazame pia na watu ambao wako nje ya nchi hii vile vile. Na mimi nafanya dua inshallah Mwenyezi Mungu ajalie jambo hili liwe na matunda makubwa sana huko na BAKWATA Online Academy ni moja katika jitihada hizi za kutoa yale ambayo tunayo katika Uislamu, katika jamii yetu, lakini hata nje ya jamii yetu. Utaona mtaani ukizunguka watu hawana mambo yote ya maana ya kusema, lakini wana spika zao na microphone wanatangaza uokoke, sijui nini, vitu ambavyo havina maana kabisa. Sisi tuna mambo ya maana ya kufanya na hatufanyi. Sisemi kama lawama, lakini nafikiri juhudi hii ya BAKWATA Online Academy ni jambo zuri sana. Sasa kwa mfano, na pale ambapo tunahitajika kufanya chochote kile, tuambiwe na tutafanya chochote kile, mimi binafsi, lakini hata chuo cha Waislamu Morogoro, chochote ambayo tunaweza kufanya katika jitihada hii tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunalifanya jambo hilo, kwa sababu ni jambo la ibada, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa.
Jambo hili mnavyoliona liko hapa sio kwamba limejitengeneza tu, ni ubunifu wa makini na kutekelezwa kwa makini na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amekuwa na fikra za hali na mali katika kulifanya au kubadilisha chombo chetu cha BAKWATA, na amefanya hivyo akatengeneza ushirikiano baina ya Waislamu na chombo, baina ya Waislamu, baina ya BAKWATA na serikali, na baina ya taasisi za kidini ambazo mnaona sasa ziko hapa zinashiriki katika jambo hili. Kimsingi tunahitaji tumpe pongezi, naye afahamu kwamba kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana. Katika hili Mufti, kwa sababu ni wa muda mrefu na sisi wasaidizi wake tumekuwa tukiona anayoyafanya, tutafaidika jambo moja ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu. Sisi ndiyo sehemu tuliyotajwa katika sheria ya nchi ya mwaka 1971 na mwaka 72 ya usuluhishi katika masuala ya ndoa. Ni moja ya kazi yetu, lakini tunapoanguka ni pale ambapo tumeshaamua kesi zetu na jumla ya kile tulichokisikiliza katika kazi hiyo, tushindwa hata kutayarisha muhtasari wa kuijulisha mamlaka nyingine inayofuata na utaalamu huo. Utaalamu huo tutaupata katika chombo hiki cha BAKWATA Online Academy, kwa maana tutahitaji tuandike kwa ufasaha, tutahitaji tujue namna ya mediation and arbitration kwa mujibu wa taratibu za usuluhishi na uamuzi. Kwa hiyo kupitia chombo hiki, fikra ya Mheshimiwa Mufti lazima tuiunge mkono na tumpongeze akiwa hadharani, tumuone hivi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyompongeza mbele yake. Tusitaile tunampongeza nje hapo, tumpongeze mbele yake na aone kwamba anachokifanya tunakijali na tunakithamini na kwamba kitatuletea tija hapo baadaye. Lakini pia itatusaidia utawala na uendeshaji wa shughuli zetu katika mabaraza yetu, katika uamuzi, baraza la mashehe, halmashauri zetu, wenye viti wetu, mashehe wetu wa mikoa, makatibu na wengineo. Baada ya kusema hizo nukta, naomba kwa sababu yako mengi, tuombe tu dua kila la kheri kwa huu mtindo, na hao waratibu wetu na viongozi wetu wanaotusimamia wahakikishe tunafanya vizuri insha Allah. Nina uhakika.
Naitwa Dr. Sultan Abdallah, ni katibu mkuu wa MPN. MPN maana yake ni Muslim Professional Network, mtandao wa wanataaluma wa Kiislamu ambao umeanzia nchini Tanzania, lakini tukitaraji baadaye kwamba ambavyo amezungumza Profesa Asad kwamba hii BAKWATA Online Academy imeanza Tanzania, lakini matunda yawe zaidi ya nje ya Tanzania. Na hii Muslim Professional Network, matarajio yetu ni hayo, baada ya Tanzania tuvuke mipaka ya Tanzania. Ndugu tuliohudhuria, Niweze kusema machache katika yale ambayo tuko nayo MPN kwa kushirikiana na BAKWATA katika swala zima la kuendesha haya mafunzo. Tumejikita katika mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuwasaidia wale wote ambao tumejiandikisha, ambao katika wasomi wa hii program, aidha katika face to face, aidha katika group discussion, katika nyanja za kimkoa, katika nyanja za kiwilaya, na ikiwezekana hata nyanja ya chini ya kata kabisa. Kwa maana tuna wataalamu wa kutosha waliokuwa Waislamu. Kilichokosekana ni mobilization ambayo tumejipanga nayo vizuri kumobilize kiujumla, ili wale ambao wanalisimamia jambo hili BAKWATA kiujumla wasipate tabu sana ya kuweza kuwafikia watu na kuweza kupata matunda yaliyokuwa mazuri. Tukirejea katika moja ya matangazo yaliyotoka, kuna tangazo ambalo linaendelea hivi sasa, uhakiki wa taasisi. Lakini moja ya sababu ambayo imepelekea taasisi nyingi kufa ni pamoja na kukosekana utawala bora, na hili ndilo ambalo tuko nalo BAKWATA, na sisi tukaona hatuna haja ya kubaki nyuma, kwa sababu tutaulizwa juu ya kile ambacho tulikisoma na tumeshindwa kukifanyia kazi, Waislamu wakapata manufaa na umma kiujumla. Sambamba na hilo, tuna programu nyingine ambayo ni ziada kwa BAKWATA na Waislamu wote kiujumla, hasa upande wa viongozi, kwa maana ya kwamba tunataraji mbele ya safari tuwe na bima za afya kwa upande wa viongozi wake BAKWATA, lakini si pekee tu, bali na maimamu wote kiujumla, kuanzia ngazi ya taifa kwa wale ambao watakuwa hawana mpaka ngazi za kata. Kwa nini? Leo hii kumekuwa na changamoto sana katika mazingira ya utoaji wa huduma za afya, hasa kwa viongozi wetu. Sasa kulitazama hilo, wanatuhudumia sisi wananchi, wanatuhudumia sisi waumini wao, na sisi pia turudishe fadhila kwa namna nyingine ya kuweza kuwahudumia idara ya afya. Na mimi nikiwa ni msimamizi katika hilo, ni daktari by professional, kwa naamini litakwenda sawisia kwa mujibu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala lingine ambalo tuko nalo MPN, kama ambavyo inajitambulisha ni Muslim Professional Network, ameigusia mwalimu wetu Profesa Asad nukta ya kozi ya walimu wa madrasa. Hii ni nukta ambayo tuko nayo, na katika barua yetu ambayo tuliipeleka kwa mwenyekiti wa halmashauri kuu, na ninaamini pia ofisi ya Mufti huenda ikawa tayari imekishafika. Moja ya program ambayo tulielezea ni hii pia, kwa maana kuwa na walimu wa madrasa ambao wana mtiririko uliokuwa sawa sawa, ili kutengeneza kizazi kilichokuwa sawa sawa, tofauti na vile ambavyo huenda tunakwenda inafikia mahala mwanafunzi anatoka madrasa, lakini faida ya kuwepo kule madrasa haipo. Kwa tunaamini kwa nukta hiyo ambayo tutaifanyia kazi kwa pamoja, itakwenda sawa sawa na tukapata matunda yaliyo kwa barabara kwa mujibu wa utaratibu wa Kiislamu. Lakini mwisho kabisa nimalizie kwa kusema ni kuombeni kwa pamoja. MPN peke yake haiwezi kufanya kazi, BAKWATA peke yake haiwezi kufanya kazi, kama ilivyo pia na wewe peke yako huwezi kufanya kazi. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuelekezana. Ukikubali pia wakati mwingine kosolewa ukosoke, lakini si kwa maana ya kwamba kubomoa, lengo ni kujenga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Othman Hoti, ni mratibu wa mafunzo haya ya BAKWATA Online katika kanda ya kati na mashariki, ikihusisha mikoa mitatu, Dodoma, Morogoro pamoja na Singida. Waislamu wanatakiwa kuitikia kwa kasi mafunzo haya ambayo yanatolewa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Alhaji Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana kwa sababu ya umuhimu wake. Utawala ndio kila kitu katika maisha, katika familia, katika taasisi, katika mashirika mbalimbali. Bila utawala basi maendeleo katika eneo hilo hayawezi kuonekana.
Tumpongeze kwa kiwango kikubwa kabisa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kuona jambo hili ni nyeti na ni muhimu katika wakati huu ambao tuko nao. Waislamu wanapaswa kusoma ili kuhakikisha tunabadilisha zile fursa tulizonazo, kubadilisha kupeleka katika uchumi. Na ukiangalia mafunzo yanayotolewa ni mazuri sana. Nazungumzia uongozi, utawala pamoja na TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa hivi kila kitu kimerahisishwa. Huduma nyingi zinapatikana katika mtandao. Sasa tukiwa na mashehe na walimu pamoja na maimamu mbalimbali, wasipojua elimu hii ya muhimu ambayo inatolewa, tutakuwa tunarudi nyuma sana. Jambo ambalo unaweza kulifanya ndani ya dakika 2, wewe utachukua miezi miwili kama huna taaluma hii. Lakini ukiwa na taaluma hii, utaagiza kitu chochote kutoka sehemu yoyote, utaandaa mambo yako kwa wakati na mambo yako yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii kwamba Waislamu mbalimbali nchini, mwitikio jambo hili ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana kwenu nyinyi au kwetu sisi kama Waislamu. Na aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya ya kwanza Allah ameileta katika kupitia mtume wetu Muhammad kwamba anamwambia asome. Sasa kusoma ni kusoma tu, na sasa hivi tuende katika hii hali ya kuchukua haya masomo ambayo tunafanyia sisi kazi. Wewe ni kiongozi, kwa nini usiimarishe ule uongozi wako kupata hizo skills? Nashukuru sana. Mafunzo haya kama nilivyotangulia kuyaeleza ni kwamba yanaenda kubadilisha fursa ambazo tulikuwa hatuoni kama ni fursa kwa kukosa baadhi ya skills fulani. Sasa zinaenda kuwa fursa. Na elimu hii inatolewa kwa gharama nafuu sana ambayo ukiitaka katika vyuo mbalimbali hapa nchini utaipata kwa gharama kubwa sana. Inatolewa kwa shilingi 50,000 tu. Unachukua fomu 10,000, ada yake shilingi 50,000, unasoma kwa muda wa miezi mitatu. Na kozi hii inasomwa na watu mbalimbali. Haina ugumu kwa sababu yule ambaye ana simu yake, simu janja tunaita, anaweza akadownload materials. Yule ambaye hana, tumesha promote au tumetangaza stationery mbalimbali hapa nchini kwamba atapata zile hard copies ya yale mafunzo na atasoma. Atasoma kisha atasubmit majibu yake kwa wakufunzi wale ambao wameteuliwa kwa jambo hilo. Aidha, walimu wa madrasa, kuna utaratibu ambao tumezungumza na mkurugenzi wa madrasa nchini ambaye atafanya ziara nchi nzima kuhamasisha programu hii kwamba iingie sasa kwa walimu wa madrasa ili kuhakikisha wanafunzi wetu wakihitimu masomo yao ya madrasa na wao wanaondoka na hiyo skills ili kuondoa tatizo hili ambalo linaonekana kama lilikuwepo katika uongozi wetu wa Kiislamu nchini Tanzania.